Kuna tamthilia nyingi sana ambazo zimewahi kufuatiliwa kwa wingi na Watanzania hapa nchini, lakini kwa hivi sasa kuna tamthilia ambayo imefikia kilele cha watu kuifuatilia, na tamthilia hii hapa inaonekana katika kingamuzi cha Azam TV kupitia channel ya Azam 2, na tamthilia hii hapa inafahamika kwa jina la Sultan. Na moja kati ya waigizaji ambao wamekuwa wakiwavutia watu wengi ni mwanadada ambaye anaitwa Hurem Sultana wa katika tamthilia hiyo ya Sultan. Wasifu wa huyu mdada anaitwa, kwanza jina lake anaitwa Meryem Salah Uzerli. Meryem ni mwigizaji na mwanamitindo mwenye asili ya nchi mbili ambazo ni Ujerumani na Uturuki. Alizaliwa tarehe 12 mwezi wa 8 1983 katika mji wa Kassel nchini Ujerumani. Baba yake ni Mturuki na mama yake ni Mjerumani. Amekulia zaidi katika mji aliozaliwa wa Kassel, ila kwa sasa makazi yake ni katika jiji la Berlin, Ujerumani na Istanbul, Uturuki. Kwa hiyo amekuwa akiswitch katika nchi hizo mbili. Lugha anayomudu na kuzungumza kwa ufasaha ni Kijerumani, lakini pia anamudu kuzungumza Kituruki na Kiingereza. Ndugu zake wa damu aliozaliwa nao kwa baba na mama ni watatu, makaka wawili na dada mmoja. Ujuzi wake wa kuigiza aliupata katika shule kongwe ya masuala ya sanaa na maigizo inaitwa Schauspiel Studio Fries iliyopo katika mji wa Hamburg. Alijiunga na masomo yake ya sanaa mwaka 2000 na kuhitimu mwaka 2003. Baada ya kuhitimu masomo yake, aliamua kushiriki sanaa za majukwaani nchini Ujerumani akiwa kama mwigizaji mchanga. Sambamba na kushiriki katika tamthilia mbalimbali, tamthilia pekee iliyompatia umaarufu mkubwa ni Sultani. Mtu pekee aliyempa shavu la umaarufu huu ni si mwingine bali ni mwanamama mtunzi wa tamthilia hiyo anaitwa Meral Okay, pale alipomchagua acheze kama mwigizaji kinara kupitia karakta ya Hurem Sultan. Mara tu alipopata nafasi hiyo, aliondoka Ujerumani na kuhamia Uturuki. Akiwa katika jiji la Istanbul, Uturuki, ilimlazimu kuishi hotelini miaka miwili ili akamilishe zoezi la uchukuaji picha wa tamthilia ya Sultan. Ifahamike tu kwamba iliwachukua miezi 8 waandaaji wa tamthilia ya Sultani kumtafuta mtu sahihi ambaye angemudu vizuri kucheza karakta ya Hurem Sultan, na bahati hiyo ilimdondokea bibie Meryem Uzerli ambaye ndo Sultani kwenye tamthilia hiyo. Uwezo wake wa kuigiza aliuonyesha katika tamthilia hii umemfanya ajishindie tuzo kemkem ikiwemo ya Golden Butterfly Award aliyoshinda mwaka 2011 na Golden Butterfly Award aliyoshinda mwaka 2012 kama mwigizaji bora. Moja kati ya kituko alichowahi kukutana nacho katika maisha yake ya ustaa ni pale mwaka 2014 alipoalikwa na familia moja ya kitajiri huko Mashariki ya Kati. Familia hii ilimtumia mwaliko wa kushiriki naye chakula maalum. Iliahidi kumpatia euro 5,000, 500,000, takriban fedha za Kitanzania bilioni 1 milioni 326 laki 394 699, endapo tu kama angekubali ombi lao. Kujiamini, Meryem aliwajibu kuwa yeye huwa hana kawaida ya kukubali mialiko ya namna hii, na ili akubali mwaliko huo, familia hiyo iligawe fedha hizo kwa taasisi tatu za Kituruki zinazojihusisha na kulea watoto wenye mahitaji maalum. Kwa jeuri ya fedha, familia ile ilimtuma mtu wao imwambie Meryem kuwa wataongeza dau maradufu, na kweli dau liliongezwa. Mwisho wa siku, Meryem alikubali mwaliko na alienda Mashariki ya Kati kushiriki kula ni chakula maalum pamoja na familia ile ya kitajiri. Tamthilia ya Sultani imekuwa bado inaendelea kurushwa kupitia channel ya Azam 2. Kama hujaitazama pia unaweza kuitazama, na muda wake maalum wa kuruka ni usiku kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa kuanzia saa 4 na kuendelea, lakini pia marudio yake yanaonyeshwa kila asubuhi ya saa 3 na kuendelea. So kama hujaitazama na hivyo, na huyu ndo mmoja kati ya washiriki ambao ni kinara zaidi ambao wanafuatiliwa kupitia tamthilia hiyo hapo. Kama pia wewe ni mtazamaji wa tamthilia hii, unaweza ukatoa komenti yako hapo chini, lakini pia usisite kutuambia ni mshiriki gani mwingine unampenda kupitia tamthilia ya Sultani ambao unahitaji tumzungumzie. Lakini pia usisahau kusubscribe channel hii ili uweze kupata makala mbalimbali kama hizi hapa.